Hivi unaikumbuka ile stori tuliyofundishwa mashuleni kuhusu sokwe? Kwamba nyani, binadamu sisi kabla ya kuwa binadamu tulikuwa jamii ya nyani, yani masokwe. Tuitikie pamoja bwana. Yani kabla ya kuwa binadamu ulikuwa nani? Ya leo hii ni bab kubwa zaidi. Sasa ni kila Jumapili. Utaratibu ni ule ule. Tunakuandalia simulizi na unakutana nazo hapa hapa MCL Digital. Muandaji na msimulizi naitwa Innocent Mashauri. E bwana, unaambiwa sokwe ni viumbe walio na seli zenye kiini. Ni wanyama hawa. Wanyama wenye ugwe wa neva mgongoni. Mambo ya kibaiolojia haya. Lakini pia ni moja kati ya wanyama wanaonyonyesha. Sokwe wanatokana na familia ya Hominidae. Wanafanana sana na binadamu na wanaishi katika maeneo ya tropiki ya Afrika. Sokwe anashika nafasi ya kwanza na ni kati ya wanyama 10 ambao wanaongoza kwa akili zaidi hapa duniani. Lakini pia ukiachana na hiyo nafasi ya kwanza, sokwe anaongoza kwa wanyama wenye akili zaidi. Sokwe ni kiumbe wa pili tu kwa kuwa na akili zaidi ulimwenguni, na hii ni baada ya nafasi ya kwanza kushikiliwa na binadamu. Na sokwe anafanana na binadamu kwa asilimia 98. Na wao pia msituni wanaishi kwa kuwa na kiongozi maalum, na hii inapelekea mmoja wao akikosea basi hupewa adhabu. Na wanasayansi wamebaini kuwa malazi ya sokwe mtu ni masafi kuliko ya binadamu, ambapo viumbe hao hujenga malazi kwa kutumia majani mazuri ya miti halafu hulala. Lakini pia watafiti hawakuishia hapo. Wamesema vitanda vya sokwe watu ni visafi pia kuliko hata vya binadamu, ingawa viumbe hawa hutumia zaidi ya nusu siku kitandani ama katika mapumziko. Utofauti wa sokwe na nyani au wengine ni kuwepo kwa mkia, maana karibu nyani wote huwa na mkia, ila masokwe tu, hasa haya masokwe makubwa haya, wao hawana mkia kabisa. Ukikutana naye akiweka pozi freshi, unaweza kuhisi umekutana na binadamu mwenzako na mpaka unaweza kumsalimia, labda ushtukie manyoya tu, lakini kama ni usiku, imeisha hiyo. Sasa binadamu pia anahesabiwa kama genus yenye spishi moja katika familia hii. Masokwe watu wanaishi katika tropiki ya Afrika na Asia pia. Wote hawa ni wakazi ama tunaweza kusema ni wenyeji wa misitu, ila tu masokwe watu wakati mwingine wanaingia pia kwenye mbuga ama savana, hata sehemu zenye manyasi na kiasi kidogo cha miti ambacho kinategemea kiasi cha mvua ama maji yanayopatikana mahali hapo. Sokwe pia wana taratibu zao za maisha, yani namna sahihi ama mifumo ya wao kuweza kuishi, ikiwa ni pamoja na kubadili mazingira yao, namna ya kujisitiri na hata kurekebisha makazi yao yanayowalinda kutokana na joto ama baridi kali. Na kwenye msosi sasa, yani chochote anachokula binadamu, sokwe anapita nacho pia. Misosi misosi kama samaki, kuku, sungura, mbuzi, kondoo, mahindi, ulezi, mtama na hata matunda yote tunayotumia sisi binadamu. Mambo mambo kama ndizi hizi, matikiti, embe, nanasi pamoja na mengine. Sokwe mtu anakula haya. Sasa sokwe mtu wawapo katika makazi yao, huishi kwa familia, hutengeneza uongozi wao na uongozi wao huo huheshimiwa, ambapo watakuwepo walinzi, wanakuwepo wawindaji pamoja na viongozi wakuu wa kitaifa. Wala hata usishtuke, masokwe wana viongozi wa kitaifa ambao ndio hufanya maamuzi pindi linapotokea jambo la kuamriwa. Viumbe hawa ni waumini wazuri sana wa demokrasia na wanaweza wakatushinda hata sisi binadamu, maana demokrasia yao hufanya maamuzi kwa kukubaliana, na endapo miongoni mwao watakuwepo ambao wanapingana na uamuzi huo, basi jukumu lao huwa ni kuondoka katika utawala huo na kwenda kuanzisha makazi yao mapya. Hata hivyo, wapo ambao ni watukutu, hususan madume na hasa vijana, ambao na wao hujaribu mara kadhaa kutaka kufanya mapinduzi katika utawala ambao unakuwepo kwa kipindi hicho.
Wanapofanikiwa wanashika dola, lakini endapo watashindwa, basi cha mtema kuni hufahamu ladha yake ikoje. Watapata adhabu kubwa kuliko. Sokwe pia ni viumbe ambao wanaamini sana katika mitala. Yaani ni jambo la kawaida sana dume kumiliki majike zaidi ya watatu. Mbali na mfumo wao huo, pia ni viumbe ambao wanaamini sana katika mfumo dume. Jike ndo huwa na hati miliki ya watoto. Hivyo anapopata majukumu ya kufanya kuliko ampelekee mwanae kwa dume lake, huwa tayari amwachie mwanae rafiki yake. Jike la sokwe katu haliwezi kumkabidhi mwanae kwa mke mwenzie, kwani historia zao ukewenza huanzia kwenye urafiki tu, na kwa mantiki hiyo wake wenzie wote huwa ni sehemu ya adui zake. Endapo mtoto wake huyo atakuwa dume, siku atakapopevuka jike atapewa na dume ambalo ndilo litakuwa linaongoza kaya na si vinginevyo. Sasa nataka nikufahamishe sifa pekee alizonazo sokwe ama sokwe mtu. Kama ilivyo kwa binadamu, sokwe pia huwinda wanyama kwa ajili ya chakula. Bahati mbaya kwao ni kwamba sokwe wakubwa hawa wakati mwingine wanaweza wakawala sokwe wadogo, ili mradi tu jamii iwe tofauti. Lakini pia ni wanyama waharibifu kama walivyo tembo, kiboko na baadhi ya ndege ambao huvamia mashamba ya binadamu na kufanya balaa. Wanapohitaji nyama kama vile mbuzi au kondoo, basi wao huvamia makazi ya binadamu. Silaha zake kubwa ni mbili, hususan makofi. E bwana, usiombe upatwe na kofi la sokwe. Kofi lake, shubiri yake, mbwa wa wawindaji huifahamu. Wana kofi bab kubwa. Lakini pia silaha ya pili ya sokwe ni meno. Akipitisha sehemu lazima ararue. Jike hubeba mtoto mgongoni au tumboni wakati mwingine, na wanapotembea huwa katika makundi makubwa makubwa. Huwasiliana kwa kuunguruma, lakini pia hutoa sauti kama ya kubweka hivi endapo atasikia ama kuhisi hatari. Endapo linatokea jambo lenye utata, mfano labda nyoka kama chatu, hushirikiana katika mapambano. Adui zao wakubwa ni binadamu, mamba, chui pamoja na nyani nyani hawa. Sasa wakiwa katika hali mbaya hutia sana huruma, yaani unaweza kuwahurumia. Kama una roho ndogo, kwa vyovyote vile utamwacha tu. Na hapo ndipo utazaliwa msemo ya kwamba ukitaka kumuua nyani usimtazame usoni. Sokwe ana njia mbili za kuachana na mwanae ili akajitegemee. Njia ya kwanza, usubiri mpaka pale atakapoonyesha dalili zote za kupevuka. Lakini njia ya pili, hufanya majaribio ya mara kadhaa kutaka kujua amefikia wapi, ambapo huchukua nafasi na kuchanganya na mchanga, halafu humpatia mtoto wake. Kosa atakalolifanya mtoto huyu ni kama atajaribu kutaka kutenganisha mchanga na nafaka hizo, basi mama yake atapiga mpaka mtoto akimbie, na akikimbia tu ndo ameachana tayari kuanzia siku hiyo. Sokwe ni kiumbe ambaye wanapokutana kimahaba, jike na dume huweza kutekeleza mahaba yao kwa kiasi na ufundi ule ule ambao binadamu huutumia. Wakitaka watizamane ama wakitaka wasionane, inawezekana tu. Hakuna linaloshindikana kwa sokwe. Ni viumbe wasio waaminifu katika mapenzi, pamoja na kumiliki majike zaidi ya mmoja na majike kumilikiwa, lakini bado huweza kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwenzie yeyote nje ya kambi yao. Huweza kufanya vitu vingi afanyavyo mwanadamu, ikiwa ni pamoja na kuruka sarakasi, kuonyeshana mahaba, kukimbizana pamoja na mambo mengi. Na hii ni kwa taarifa yako tu. Si unasikiaga kwamba ukimwi ulitokana na binadamu kufanya ngono na nyani? Basi si nyani huyu anayezungumzwa. Nyani huyu bwana alibebeshwa tu hii kesi. Kiumbe anayehusishwaga na saga hilo ni bwana sokwe, ambaye katika jamii za viumbe hawa yeye ndiye mkubwa zaidi kuliko wote na mwenye ufahamu mpana zaidi.
Na hii ni MCL Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Bado tuko na bonge la ofa. Gazeti Mwanaspoti kwa shilingi 500 tu mtaani kwako. Jipatie nakala yako. Hakikisha unakuwa makini kwa Jumapili ili usipitwe na simulizi nzuri inayofuata. Tukutane Jumapili. Subscribe MCL Digital.